Gladness Lyamuya, ndo mkurugenzi na mtendaji wa taasisi ya Glad Welfare Organization. Taasisi ambayo tumejikita kwenye mambo matatu: kuinua kaya maskini, kuwasaidia wagonjwa ambao wana changamoto ya kupata mahitaji au matibabu, lakini pia huwa tunadili na wanafunzi ambao wana changamoto ya kupata elimu. Hapa kwenye elimu tumeanzisha mradi unaitwa Nibebe Nitabasamu, ambapo huwa tunafikia wanafunzi mashuleni kila mwanzo wa mwaka na katikati ya mwaka kwa kuwapelekea uniform za shule, taulo za kike pamoja na vifaa vya shule. Tunadili na wale ambao wapo kwenye mazingira magumu sana. Lakini kwenye sekta ya afya tumeanzisha Binti Nadhifu. Huwa tunatembelea watoto yatima kwenye vituo, watoto ambao wamefikia umri wa balehe, tunawapelekea taulo za kike, lakini wagonjwa mahospitalini, waliokuwa vijijini ndani ndani, hawana uwezo wa kupata matibabu, tunawafuata, tunawachukua, tunawapeleka hospitalini na kusimamia matibabu yao mpaka mwisho. Kwenye kuinua kaya maskini, tunawasaidia watu mitaji, tunawajengea nyumba kama tulivyofanya hapa kwa James. Na hii nyumba ya James ni nyumba ya 9 tunaijenga tangu tuanzishe taasisi yetu. Mkitizama hapa nyuma kuna baadhi ya nyumba ambazo tumezijenga kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro. Tumejenga nyumba 3. Hii hapa ya mama yetu anaitwa Mama Gire. Tuna hii hapa nyingine tulimjengea mama mwingine usawa huu wa Hurumawela. Hizi zote mbili ziko Hurumawela na hii ya James ni ya 3 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu zangu, nilipopigiwa simu na kupewa taarifa ya James hapa, mimi kama mzazi, ukiachana na taasisi, mimi kama mzazi baada ya kufika hapa nilishindwa kuondoka. Niko na hii familia hapa kijijini tangu nimekuja kuwaona siku ya kwanza, nikisimamia ujenzi na kuhakikisha mahitaji mengine yote yanapatikana hapa. Familia ya James ilikuwa inapitia magumu sana sana. Nyumba yao iko hapo nyuma, mnaweza kuzunguka kwa wale wageni mtaiona, walikuwa wanapitia maisha magumu sana. Lakini leo Mwenyezi Mungu amewaletea neema, wanaingia humo, hawaishi tena kule walipokuwa wanaishi awali. Kipekee nawashukuru sana watu wote wote ambao tumeungana kwenye hili swala la James. Sisi tunatumia mitandao ya kijamii sana, na mitandao ya kijamii siku hizi ndio inapeleka habari mbali sana. Tumepeleka habari mbali kweli mpaka zikamfikia baba yetu hapa, Mheshimiwa Adolf Mkenda. Tulivyoposti taarifa siku ya pili, alitupigia simu kututia moyo. Akatuahidi kuungana na sisi mwanzo mpaka mwisho, na ahadi yake ametimiza leo. Mungu awabariki sana wote mlioungana na sisi. James amepata kila kitu. Tuwezi kusema vyote kwa pamoja, hapana, ila yale mahitaji muhimu ameyapata. Sisi kama taasisi tumelisimamia hilo, lakini pia kwenye upande wa chakula tumepanda vitalu vya mboga mboga pale kwa ajili ya kupata mboga za majani. Kama siku wakikosa nyama, wakikosa maharage, basi watakula mboga za majani pale. Taasisi yetu inajitahidi kufanya kazi ya jamii kwa vitendo zaidi. Yaani hatufanyi kazi ya jamii kwa kupiga simu, tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo timu yetu yote ilikuwa hapa. Kama ni kushika jembe tunashika wote, kuchota maji tunachota wote, mpaka ili jambo limekamilika. Ndani ya siku 17 tu tumefanikisha kumhamisha James kule kuingia huku. Mungu awabariki sana sana sana. Kina James hawana cha kuwalipa wote mlioshiriki hapa. Jumuiya James hawana cha kuwalipa. Baba Paroko, kina James watawaombea siku zote. Imetembea clip alikuwa anatumia betri ya simu na balbu ili kuweza kusoma, aweze kuendelea kushika namba 1 darasani. Lakini leo anasoma kwa kutumia umeme.
Basi nafikiri yeye ndiye ambaye aliibua jambo hili, si ndio hivyo? Lakini naamini ni kwa maongozi ya Mungu ndio haya yamewezekana na yakafanyika. Kwa hiyo dada Gladi, Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amina.
Mungu ndiye aliyekuongoza na akakupa afya njema, lakini pia uwezo. Maana jambo hili pia lina mwanga wa Roho Mtakatifu ndani yake. Mwanga wa Roho Mtakatifu uliomwangazia huyu mtumishi wa Mungu na akafika hapa kwa jinsi Mungu alivyoongoza na akayaona aliyoyaona, akayaibua, akayaweka wazi na akapata watu wa kumwezesha ikafanyika kama ilivyo. Tunaamini kwamba ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo kwa ajili hiyo tunamwambia Mungu asante kwa ajili yako na kwa kutufungua macho. Tunaendelea kumwomba Mungu Mwenyezi, wapendwa, aendelee kuwajalia ili katika utumishi wenu hapa duniani ambao Mwenyezi Mungu aliwateua mufanye, basi awategemeze, awawezeshe malengo mliojiwekea, nia zenu njema, Mungu azibariki ziendelee kukua siku hata siku.
Kabisa mimi nimekuja tu kuungana na Gladness kumtia moyo na kumshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na ile siku nilimpigia simu nilimwambia, sasa niliona baadhi ya watu kwenye mitandao kwamba hawa mbona wanafanya nini? Nikasema jamani, wewe hujafanya chochote, mwenzako anajaribu kufanya kitu, unaanza kuuliza maswali. Leo tunaona matokeo ya kazi yako uliyofanya hapa. Kwa hiyo nimekuja kuunga mkono wewe na timu yako na kukushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya hapa na kukuahidi, kwa sababu si hapa tu, najua utakuwa sehemu mbalimbali. Siku nyingine nyingine, mchango wa fedha, hali na mali unapokuwepo, na mimi ni mdau. Ukinitafuta utanipata, namba yako ninayo. Ni kazi kubwa umeifanya, na sio kwamba umeifanya kwa kuagiza, umekaa hapa kama ulivyosema mpaka umemaliza. Na wewe umekuwa kivutio cha wadau wengine wote kuhakikisha kwamba wanaweka mkono kusaidia. Kwa hiyo kupitia kwako napenda kuwashukuru wengine wote walioungana na taasisi ya Gladi kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika. Jamani, nawashukuruni sana. Na naomba tumpongeze kwa kutafuta Gladi Welfare Organization kumsaidia James na familia yake. Tusijaribu kwa namna yeyote kumvictimize au kumfanya ajisikie amefanya kosa. Anayedhani amefanya kosa aangalie nyumba hapa. Kwa sababu tunaletaga mambo ya kisiasa siasa na kiutawala ambayo haitusaidii. Hongera, baki kuwa jasiri, na walimu mlioko hapa endeleeni kuwa majasiri, na walimu wote Tanzania muwe majasiri. Kwa hiyo anayekuja kuuliza uliza, maana najua nani alikwambia, kwani ulienda kule, kwani umefanya jambo sahihi sana, na matokeo yake haya hapa. Na walimu tembeeni kifua mbele na msitishwe, na sisi tupo, tutawasimamia na kuhakikishieni kwenye hilo. Limekuwa zuri sana. Na sasa hivi nafurahi kwamba Gladness alivyoona, alivyokumbuka tulivyokuwa nasoma na kanani katochi kale, machozi yalimtoka, lakini sisi wote tunafurahi kwa mambo yanaenda vizuri sana. Asanteni sana Gladys. Mimi naomba tu nikushike mkono kwa sababu nilisema kilichonileta hapa kubwa ni kusema asante.